Tunaendelea na tuna muda mabaki muda mfupi, tutamaliza saa 5 kamili, sivyo?
Yeah.
Mm. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunazungumza kuhusu hizo fursa, mtu unabidi kujipambania kabisa ili uweze kuja kufikia kile ambacho unakitamani, kwa sababu tunajua hizi nchi zina hizo fursa, utakuja kwa ajili ya kufundisha Kiswahili, lakini pia unaweza ukafanya na kazi zingine na kusaidia mwenyewe na maisha yako, ndoto zako unazitimiza kupitia kazi.
Ya kupambana.
Kiswahili kinakuwa kimekutoa. Sawa, tuzungumze kidogo pia kuhusu au kama una kingine cha kuongezea kabla hatujahamia kwenye kijimada kidogo kingine.
Kingine ilikuwa ni kuna, unafahamu film za Lion King, Lion Guard?
Ndiyo.
Yeah.
Mm.
Sasa Lion Guard ina watoto wangu wanaangalia kila siku, ina Kiswahili kingi sana, eh.
Mm. Mm.
Iko kwa lugha ya Kichek au Kiingereza, lakini ina Kiswahili kingi sana. Kile Kiswahili ni kibovu, sijawahi kukiona.
Ndiyo.
Ni kwa sababu walioshiriki katika kutengeneza ile filamu ni wa Kenya.
Mm.
Alafu nimeona vitabu vingi vimeandikwa na wageni waliotembea Tanzania, na kitabu kingine ninacho mimi kina kamusi ya Kiingereza Kiswahili.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo kamusi ni mbovu kuliko sijawahi kuona. Yaani inasema hili neno ni la Kimasai au la Kikurya au neno gani hili? Kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba serikali yetu pia haifuatilii vitu vidogo vidogo kama hivi. Kwamba mtu ameandika kitabu, ameandika kamusi ya Kiswahili na Kiingereza, lakini ina tafsiri za ajabu, hakuna anayejali.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kampuni kubwa kama Disney wanatengeneza filamu ya Lion Guard ina Kiswahili kibovu, na watoto wananiuliza mimi kwamba hii maana yake nasema hamna katika Kiswahili hiko hakipo.
Mm. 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 Sio Kiswahili.
Sasa hivi vitu vingine ambavyo serikali pia inatakiwa kama ubalozi wa Marekani kule wa Tanzania kule Marekani inatakiwa ndio wao wa kwanza kujua vitu kama hivyo, lakini labda wana kipaumbele kingine sifahamu.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, ni kazi kubwa bado tunayo mbele yetu kwa kweli. Ah, kwa sababu nakumbuka hata kidogo siku hizi angalau Google Translate imeanza kuwa na inaleta tafsiri ambazo zina maana. Kuna kipindi ilikuwa kabisa unaweka vitu inakuja tafsiri mbovu.
Yeah.
Lakini pia kuna siku nilikuwa nafanya utafiti wangu binafsi kwenye Google, nikawa najiuliza anaingiza data kwenye Google Translate ni nani? Nikaona kuna kipengele mtu unaweza ukaweza kubadilisha. Kwa mfano unaingia alafu yaani ukisha sign in kwenye akaunti yako ya Google, unaingia kuna sehemu ya kuweka maneno mapya.
Aha.
Kwa hiyo kwa mfano labda kuna neno la Kiingereza unataka, yaani kwa mfano unataka kubadilisha kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili au kwenye lugha nyingine unayoifahamu kwenda kwenye Kiswahili, unaweza ukaingiza hiyo tafsiri ukaingiza mwenyewe, lakini kuna sehemu ambayo ya kufanya uhariri kwa maneno ambayo tayari yalishawekwa.
Mm.
Kwa hiyo ukiweka hapo itakuletea maneno, itakuwa inakuletea maneno, kwa hiyo inakuletea kwa mfano labda kioo, inakuletea kwa mfano labda kama mirror inakuletea kama ni kioo, nini, maneno mengi mengi au saa nyingine sentensi. Kwa hiyo ikishakuletea wewe unakuwa unayasahihisha kama je, hili neno liko sahihi, unasema liko sahihi.
Mhm.
Kama haliko sahihi, unasema liko sahihi. Unaweza pia ukaweka maoni yako, ukaweka comment pale kusema kwamba labda neno sahihi ni hili au hii ni maana moja, unaweza ukatumia ina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo inasaidia kama mtu ukiwa na muda unapitia kufanya hayo marekebisho, marekebisho, marekebisho. Tukiwa wengi tunaofanya hivyo inasaidia kuiboresha.
Yeah, kuboresha. Yeah.
Mm. Na lakini pia nimeona nani ChatGPT unaweza ikafanya tafsiri, inafanya tafsiri nzuri sana ya Kiswahili.
Aha, kujua hiyo. Inaitwa nini?
ChatGPT ile ya artificial intelligence.
Aha, yeah.
Mm. Kwa hiyo unaweza ukaandika kitu ambacho unakiandika kwa lugha yoyote ile, alafu ukaipa maelezo kwamba ibadilishe kwenda kwenye Kiswahili. Inaandika kwenye Kiswahili kizuri tu, tena inatumia maneno ambayo mengine yako advanced kabisa.
Mhm.
Mm. Kwa sababu uzuri ni artificial intelligence, kwa hiyo inakusanya taarifa kutoka maeneo mbalimbali.
Ime- Imekaa vizuri kwa.
Mm. Ulikuwa unasema?
Mhm. Anasema hiyo imekaa vizuri.
Mm. Ndio.
Yeah.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka tugusie kidogo maisha ya Czech Republic kwa ujumla wake, tuseme ni maisha ya namna gani? Ni nchi ambayo kwa sisi wa Tanzania mtu akienda ni nchi ambayo ni rahisi kuishi huko au inabidi uwe kabisa una ngozi ngumu?
Ah, kwanza hapa kuna Watanzania wachache sana.
Mm,
Niseme sio Watanzania, niseme Waafrika wachache sana hapa, sababu ya Jamhuri ya Czech sio nchi maarufu sana.
mm, mm,
Kwa hiyo hii nchi haina wakimbizi, yani Czech Republic huwa inalipa European Union, inalipa EU kutopokea wakimbizi.
mm, mm. Aha.
Kwa hiyo hakuna issue kama zilizopo no, zilizopo na wapi Sweden, issue zilizopo Sweden hizo issues huko hatuna.
Sweden. Mm, mm,
Poland pia hawana hizo issue kwa sababu hatupokei, hawapokei wageni wakimbizi.
mm,
Kwa hiyo kuna diaspora chache sana ya Waafrika na kwa hiyo kwenye ubaguzi mimi sijawahi kuonana na ubaguzi wa aina yoyote, sijui wengine Watanzania wengine, lakini ile kusema kwamba naenda kazini na pia nahitaji kuwa kusema okay, naamka asubuhi naenda kazini, nitapitaje leo, hiyo kitu sina, haipo hapa.
mm, mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na nimegundua kwamba ninatafutwa yani na shule, mtafute Chris, mtafute fulani, mtafute huyu huyu, mtafute, umeona yani.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa niko katika jamii nimepewa kipaumbele kwamba ukitaka mtu akufanyie kazi mtafute Chris, yeah.
Mm.
Na naona kitu kama hicho, na nadhani ya corona na hiyo kitu na yeye anatafutwa sana huko, kuna issue kwenye jamii anahusika.
Mm. Mhm.
Tuna maisha rahisi, sijui nitumie mfano gani?
Mm.
Nchi za kwenu yeye ni tajiri sana kuliko Jamhuri ya Czech, lakini kwa hiyo kwa mtazamo
Mhm. Tajiri kwenye makaratasi.
hivyo, kwa hiyo kwa mtazamo wa Ujerumani wa Sweden, watu wa huko Scandinavia wanaona Jamhuri ya Czech ni maskini.
Mm.
Lakini kwa sisi tunaoishi hapa tunaona sisi iko sawa. Yaani iko sawa kivipi?
Mm.
Kwamba kama una uwezo wa kwenda kazini ukafanya kazi bila kuwa na kazi ya ziada, yaani unafanya kazi moja tu masaa 8 unaweza kuwa nyumbani, halafu unaweza ukalipa kodi ukalipa kila kitu, alafu ukabaki na chenji ya kutosha ya kupeleka nyumbani.
Mm. Mm.
Hiyo ndio nchi ya kuishi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hapa tunaishi na tunabaki na change.
Mhm.
Na nakumbuka Corona alisema kwamba hii kazi ya kufundisha Kiswahili mimi siwezi kuiacha kwa sababu hii ni hela ya bure. Unaona? Na Corona yeye amesoma Uingereza na alikuwa Uingereza, kwa hiyo hapa akaja huku. Umeona? Kwa hiyo mtu aki move kutoka nchi fulani kwenda kwenye nchi fulani kunakuwa na sababu aidha ya kiuchumi.
Eh. Mm. Mm.
Sasa tunayo maisha, yaani tuna maisha ya kawaida, maisha yasiyo ya headache, maisha ambayo tunaenda tuna social system nzuri tu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano kama mama mjamzito akishakuwa mjamzito anakaa nyumbani miaka 3.
Mm.
Miaka 3 hiyo anakaa tu nyumbani wanasema kwamba mtoto alelewe na mama, asilelewe na yaya au si na nani sijui, alelewe na mama.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo
Mm.
serikali inamlipa mama akiwa nyumbani, anakaa nyumbani miaka 3. Kwa hiyo akiamua asifanye kazi miaka 15 anaweza akazaa watoto watano akakaa nyumbani miaka 15.
Safi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo maisha ni mazuri, kawaida, yasiyo na pressure.
Mm.
Kwa hiyo hatuna pressure sisi hapa, labda kama nimejibu swali.
Mm. Safi kabisa. Ndiyo, umejibu vizuri. Na kwa mtu ambaye hajawahi kuisikia Czech Republic au nchi ya Jamhuri ya Czech, ni nchi ambayo kitu gani ambacho kinaitambulisha sana au kitu gani ambacho ni maarufu kwa Jamhuri ya Czech ambacho mtu anaweza ndo akajua, ah, kumbe ni kwenye nchi ile.
Ah. Okay, kwa kuwatambulisha Watanzania wa zamani wale wanasema wahenga watakuwa wanafahamu magari yalikuwa yanaitwa Liaz.
Eh.
Kulikuwa na malori yanaitwa Liaz.
Mm.
Hayo malori yanatengenezwa, yalikuwa yanatengenezwa Jamhuri ya Czech. Kuna sehemu inaitwa Pilsen yalikuwa yanatengenezwa hapo.
Mm. Hayo sijawahi kuyaona kwa kweli.
Ndio hiyo wahenga wa miaka ya 80, kulikuwa miaka 80, miaka 70 yalikuwa magari hayo Tanzania. Liaz.
Ehe.
Yalikuwa anatoka hapa. Alafu kuna magari yako Sahara yanaitwa Tatra.
Mm.
Malori hayo kwenye mashindano ya malori kule kuna magari yanaitwa Tatra yanatengenezwa Jamhuri, ni magari ya Jamhuri ya Czech.
Mm. Sio Tata ila Tatra.
Alafu Tatra ya, yanatengenezwa hapa.
Mm.
Alafu kuna bia iko Tanzania inaitwa Pilsner.
Aha. Hapo sasa tunaweza kwenda kwenye somo.
Hiyo bia ya Pilsner ni inatoka ni ya hapa, yani asili yake ni hapa. Kuna mji unaitwa Pilsen hapa, Kwa hiyo hapa kuna Pilsner huko inatengenezwa hapa na ilikuja huko miaka 60 sijui miaka 70 ndio iko huko hiyo ya Czech.
Pilsner Lager.
Kitambulisho kingine cha Jamhuri ya Czech ni kanisa la Moravia, Moravian Church. Hiyo kanisa hilo ni linatoka hapa. Kuna jimbo inaitwa Moravia.
Sawa sawa.
Kipindi kile wakati kuna ugomvi wa Katoliki, watu wanapingana na Katoliki, wanachoma moto.
Mambo ya Protestant.
Sasa mtu mmoja kwanza Jan Hus au John Hus ndio mwanzili, ndio wafuasi wake walikimbilia jimbo la Moravia ambalo ndio hapa tulipo, ndio wakaanzisha kanisa la Moravia, ndio hilo iko Tanzania. Hicho kitambulisho kingine.
Liko sana Mbeya, sio?
Liko sana Mbeya hilo kanisa. Kuna Katoliki, alafu kuna Lutheran, alafu kuna Moravia, alafu kuna Anglican.
Anglican, ndio.
Hayo makanisa yalikuwa wao walijitenga kutoka kwenye kanisa Katoliki. Kwa hiyo walianzia hapa. Kitambulisho kingine kuna magari yanaitwa Skoda, yako mengi sana Kenya.
Ndio.
Skoda hiyo ni product ya Jamhuri ya Czech.
Hata huku yako mengi sana na wana model sasa hivi nzuri nzuri nimeziona.
Na ni Kodiaq, si Skoda Kodiaq na kama wana SUV nzuri. Ndio kiwanda cha magari cha kwanza, yani 1800 sio na ngapi, watu hawafahamu, wanafikiri kwamba Ford ndio kiwanda cha magari cha kwanza, lakini Wacheki ndio walikuwa watu wa mwanzoni kutengeneza magari. Hicho ni kitambulisho kingine. Kitambulisho gani kingine? Matreni ya mwendo kasi yanayotengenezwa Tanzania huko, yanayopelekwa Tanzania. Vifaa vya umeme vinavyotumika kutengeneza hiyo treni vinatoka Skoda, vinaenda Hyundai Rotem kule, ndio wanaviunganisha, ndio wanapeleka Tanzania. Kwa hiyo treni zile za speed zile mpya za umeme zinatengenezwa na nchi mbili, Korea na Jamhuri ya Czech.
Ah, safi sana.
Alafu Morogoro kuna kiwanda cha ndege ndogo zinaitwa light aircraft, kiwanda cha ndege ndogo. Kile kiwanda ni cha Wachek, kiwanda kipya. Wanatengeneza ndege za abiria wawili na nani. Kwa Morogoro.
Zile zinazoweza kutua kwenye mapori hivyo, si ndio?
Vidogo vidogo vinatua sehemu kwenye viwanja vidogo vidogo, hata huko Serengeti huko ndani ndani huko. Hiyo ni inatoka Jamhuri ya Czech. Hivyo ni vitambulisho vikubwa. Aha. Kuna zile shanga za wanatumia Wamasai.
Ndio, vile vidogo vidogo au hata
Zile vidogo hivyo vishanga hivyo. Hivyo vishanga vinatengenezwa sehemu inaitwa Jablonec, iko hapa Jamhuri ya Czech, ndio wanatengeneza hizo shanga.
Oh.
Kuna ndugu yangu mmoja anazinunua hizo shanga na anazipeleka Tanzania. Yaani ni Mtanzania anazichukua huko anazipeleka kule. Zilitoka Jamhuri ya Czech asilimia kubwa.
Kumbe na mimi naweza nikaagizia huko kwa sababu natamani kuanza kujifunza na mimi sanaa hiyo ya kuunganisha unganisha shanga, hereni.
Sasa unatakiwa uagize container zima.
Oh. Kwa hiyo wenyewe wanafanya ile ya kwa sababu wenyewe ni watengenezaji, kwa hiyo wanauza
Ya, kwa kiwango kikubwa yani.
kwa ukubwa.
Ya, hivyo hivyo na Jamhuri ya Czech ina viwanda vya treni nadhani viko kama vinne hivi, wanatengeneza treni zao wenyewe. Treni na trams zinatengenezwa hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni nchi yenye viwanda vingi sana na ina teknolojia ya kuanzia miaka 1800 na kitu. Na kwa sababu ni nchi ndogo, haijulikani sana, watu hawajui, na hapo ndio maana hawaifahamu.
Ndio.
Lakini kwa wale walikuwa wanajua nchi inaitwa Czechoslovakia watakuwa wanakumbuka. Czechoslovakia ilikuwa ni nchi zilitengana, ndio kuna Czech Republic na kuna Slovak Republic. Lakini watu wengi hata Tanzania nikiwa na watu wanaongea, nilimsikia mkuu wa mkoa wa Morogoro anazungumzia kuhusu kile kiwanda, akasema wawekezaji kutoka Czechoslovakia. Nikamwambia hiyo nchi haipo kabisa. Nika comment pale YouTube. Nikamwambia mheshimiwa, hiyo nchi haipo, ni Czech Republic. Kwa hiyo anayejua Czechoslovakia ndio hiyo.
Ni kama useme Tanganyika au useme USSR.
Ni kama Tanganyika hivyo. Yeah. Hivyo ndivyo vitambulisho vya Jamhuri ya Czech.
Inaonekana ni watu ambao ni wataalamu sana wa nani, ni mambo ya uhandisi, si ndio? Ndio maana labda wana viwanda vyao vingi, kwa sababu huwezi kuwa na kiwanda kama hauna huo utaalamu.
Aha, sikuwahi kujua kwa nini kunakuwa na viwanda vingi. Kulikuwa viwanda vya bunduki, viwanda vya kifaru, viwanda vya sijui walianzaje, sifahamu walianzaje. Yaani ilikuwaje kwaje mpaka kukawa na viwanda vingi, sifahamu. Lakini tumezungukwa na viwanda.
Nafikiri ni watu Mimi nadhani kwenye nchi ambayo unakuta wanakuwa sana na viwanda na hasa hao wanaotengeneza vitu vya kuundaunda hivyo.
Yeah.
Mi naamini kwanza lazima wananchi wawe wazuri kwenye somo la hesabu.
Na kitu ambacho kinachotukwamisha niseme kwa mfano kama sisi, hesabu tunasoma kwenye Kiingereza, tunarudi kule kule. Mtu unasoma sijui logarithm, sijui algebra, unazisoma kwenye mwalimu mwenyewe anapata wakati mgumu kuwaelewesha. Yaani mnaenda mnatumia muda mwingi kueleweshana, lakini bado hamuelewi.
Yeah,
Kwa hiyo maana yake sasa tunasoma kwenye lugha ambayo hatuielewi. Kwa hiyo hatuwezi kuzalisha wataalamu kwa mfano masomo ya hesabu. Na mtu anayejua hesabu anaweza kufanya vitu vingi sana. Yaani hicho kitu nimekuja kugundua. Mtu anayejua hesabu anaweza kufanya vitu vingi kabisa. Kwa sababu maisha ni mahesabu.
kabisa
Sisi tunafikiri kwamba hesabu zile za darasani ndo basi, tunajiuliza kwani hii hesabu nitaenda kufanyia wapi?
kabisa.
Kuna sehemu utafika hiyo hesabu utajiuliza, yaani utakumbuka hii hesabu yaani ni chanzo chake ni kule shule. Sisi tumejijengea ile, nafikiri ni uvivu, tunaanza kusema ah, hesabu haina maana, zile sijui hesabu za nini nitazifanyia nini, sijui za nini.
Mm.
Mimi kwa mfano sasa hivi ni tuseme ni fundi wa, tumezoea kusema fundi cherehani, lakini fundi wa kushona.
Mm.
Sasa nilivyoanza kujifunza kuhusu kushona, na alikuwa ananifundisha mimi ni dada mmoja ambaye ni fundi mzuri sana, lakini anasema yeye hakusoma hata sekondari.
Mm.
Lakini ukiangalia kwenye kushona nguo lazima ujue hesabu. Unapotaka kuikata nguo ili ukate kwa mfano kwapa, utengeneze kwapa, kuna hesabu lazima uchukue, kwa mfano kuna urefu ugawanye sijui mara 6, ujumlishe sijui mara ujumlishe na robo, sijui ufanye nini, alafu utengeneze na ile engo.
Kabisa. Mhm. Mhm. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hesabu ni muhimu. Sisi tunatazama tu kwa juu juu, tunaona kama vile sio kitu cha muhimu kwenye maisha.
Inawezekana hata kujifunza kwa lugha isiyo yetu wenyewe inachangia watu kuachana na hiyo hesabu au inakuwa ngumu wengine kuelewa kwa sababu ya unajifunza kwa ni hesabu ni rahisi, lakini unajifunza kwa lugha sio ya kwako unakuwa ni uelewi kabisa. Inawezekana pia na hiyo na yenyewe inachangia. Labda tunahitaji mapinduzi makubwa, tuamue. Mimi nasema tuamue jambo moja, ama masomo yafundishwe kwa Kiswahili yote, ama tujifunze kwa Kiswahili basi, kwa Kiingereza pekee, kwa mwanzo mpaka mwisho. Tuamue jambo moja, inaweza kusaidia watu wakaelewa, tukapata wanafunzi wazuri na graduate wazuri.
Sawa, naona hapa kuna ujumbe kutoka kwa ndugu anaitwa Mercy Peter. Anasema brother Chris na sister Kiswahili ni urithi. Baraza la Kiswahili halijaandaa kukuza Kiswahili, ndio shida inaanzia hapo. Maana mimi nasoma Kiswahili kuanzia darasa la kwanza na inakuwa lugha. Naona message imekatika hapo. Lakini ukifika sekondari sasa hapo ndo wanaanza kutuchanganyia mafaili Kiingereza kufundisha na Kiswahili kinapotea mpaka chuo kikuu. Ni kweli.
Changanya mafaili
Na ni vitu ambavyo tuliviongea mwanzoni pia.
mwanzoni.
Kubadilisha lugha kwenye kufundisha inafanya kabisa akili inavurugika kiukweli.
Yeah.
Sawa, sijui tuishie hapa au
Mimi nadhani nimezungumza yote niliyotaka kuzungumza. Yeah.
ndio.
Sidhani kama na la ziada, labda kama wewe una la ziada.
Mimi ni kushukuru kwanza. Asante sana kwa kufika na mazungumzo mazuri ambayo kabisa naamini yana tija. Huenda yakachelewa kufika kwa wahusika lakini yatafika.
Yatafika tu.
Naamini yatafika, ndio. Kwa hiyo asante sana na tunawashukuru pia watazamaji, na basi tunaamini wakati mwingine tutapata tena nafasi ya kuzungumza. Tutakuwa na mjadala tena mpana zaidi wa kuzungumza kuhusu lugha ya Kiswahili, lakini na mambo mengine sasa kuhusu ughaibuni na vitu vingine vya kimaisha kwa ujumla.
Ndio, ndio. Yeah, na mimi tutaonana tena, na mimi nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio. Una channel yako ya YouTube?
Tutaonana siku nyingine bila shaka. Ndio.
Ndio, labda nilisahau kuuliza mwanzoni. Unaweza ukatuambia pia na watu wengine waende kuifuatilia.
Naweza nitaiweka link kwanza, kwenda kutumia link hiyo, alafu channel yangu mimi inazungumza, lengo lake ni kusaidia, inaita Nitoke Vipi, Road to Success, kwamba ili ufanikiwe, unaweza kufanikiwa ukiwa Tanzania, ukiwa ughaibuni au wapi unaweza kufanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nazungumza na watu wa hapa Ulaya kwamba wanafanikiwa, Kwamba mafanikio ni Ulaya au Bongo bahati mbaya, maana wanasema Bongo bahati mbaya. Kwa hiyo tunayachambua hayo mambo yote kwamba mafanikio yako wapi.
Mm.
Kama jana nilikuwa na interview kwamba je, kwa nini Watanzania wanasali sana bila kufanya kazi? Yaani wanasali wanategemea miujiza, kwa nini? Ndio hiyo ndio njia ya mafanikio. Watu kwa wanazungumza hicho hivyo hivyo vitu vyote hivyo.
Ehe.
Tunafanikiwaje? Tutafanikiwa kufanya kazi, tunafanya kazi kwa bidii, kuheshimu kazi, ubunifu, sio tu kusali.
Mm. Mm.
Kusali ni kipengele fulani kipo, lakini mfumo ndio unaofanya mtu anafanikiwa.
Mm. Ndio.
Huwezi kuwa unasali tu alafu hela zinakuja.
Mm.
Kwa hiyo channel yangu mimi imelenga huko, yani kwa kuwasaidia watu waondoe yale mawazo yao finyu kwamba unaweza kukaa tu hela zikaje kwa kusali, hamna hiyo kitu.
Ndio. Mhm.
Mfano huo ni mfano mmoja wapo tu.
Mm.
Yeah.
Sawa, basi wale ambao tulikuwa tufahamu, basi unaweza kwenda kuitafuta chaneli inaitwa Nitoke Vipi, Road to Success.
Nitoke Vipi, Road to Success. Yes.
Ehe, utaenda kupata madini mengine pia huko.
Mm.
Basi mimi nakushukuru sana na nikutakie siku njema na
Na wewe pia.
weekend njema pia.